Hivi sasa tunaelekea katika mkoa wa Kati ambapo tunajumuika na mwanahabari wetu Victor Kinuthia, na ni kwamba huzuni imetanda katika kijiji cha Kiambugi katika eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a, baada ya ajuza mmoja kunajisiwa usiku wa kuamkia leo na kuumwa shavu katika mabishano. Victor Kinuthia, tuarifu zaidi kuhusiana na kisa hiki cha kuhuzunisha.
Naam, na kama ulivyosema kweli ni kisa cha kuhuzunisha, kwani tuko hapa katika mboma moja eneo bunge la Kiharu, na hapa ni kijiji cha Kiambugi ambapo huzuni imetanda baada ya ajuza mmoja wa miaka 81 kunajisiwa na mshukiwa ambaye anajulikana vizuri na wanakijiji, na wanasema kwamba ni kijana wa umri wa miaka 21. Na bila kupoteza wakati, ningependa tuzungumze na baadhi ya wanakijiji ndio waweze kutuelezea zaidi. Anza kwa majina yako na pole kwa tukio hili, kisha tuelezee nini kimefanyika hasa.
Majina yangu naitwa Faith Muthoni Maina. Asubuhi hii kama saa 2 nilipata na mama mmoja hapo kwangu, akaniambia tukuje hapa kwa huyu ni mama yetu, tukuje tuone ati amelipiwa na kijana mwingine. Tukakuja na nikampata. Saa hiyo tulimpata tu akiwa analia, akiwa amejawa na majonzi. Saa nikamuuliza, mam, ni nini nimeendelea? Akaniambia kuna kijana yenye alimpata hapa kama saa 12 jioni jana, na alimtokea na nyuma akamsukuma mpaka akamuingiza kwa kitchen yake. Akamuuma kwa shafu yake, tena akamweka kwa kitchen akamnajisi, alafu hata nguo zake za ndani zimelaruka zote, na kitambaa yenye alikuwa amemfunga nayo iko kwa nyumba, kiatu ya hiyo msukiwa hata tumekipata tu hapa. Mimi kama mama nasikia tu uchungu juu ni mama yetu, hakuangi na ubaya na mtu, na huyo kijana anafaa asukuliwe nini hatua kali juu tumesikia tu nakuanga tunasikia maneno na kutoka eneo zingine, lakini kutoka hapa kwetu tumetupata hiyo kitu imetupata. Tuko tu na uchungu juu huyu mama tu ako na uchungu kabisa. Na huyo kijana ni kijana mdogo, si mtoto wa kuwa na hiyo kama hiyo kufaa kuwa na hiyo tabia.
Labda mshukiwa yuko wapi?
Mshukiwa hatujui kwenye ako juu tumeenda kwa baba yake, baba yake akatuambia hatujui kwenye ako. Labda ametoroka, hatujui kwenye ako.
Labda tuzungumze na mzee mwingine hapa karibia. Labda wito wako kwa vijana wa umri mdogo ni upi? Anza kwa majina yako.
Mi naitwa Peter Mohe Agethi na mi ndiye assistant chief wa area hii. Nimepata habari kama saa 3 nikienda kwa ofisi na nikaona hiyo maneno vile iko, nikakuja hapa kuona vile maneno iko, nikakuta akina mama hapa, nikakuta huyo mama yetu amenajisiwa, na nikaona maneno ingine siwezi kukaa nayo. Nikaita ACC wetu Bwana Masika, na yeye akanipatia tu dakika 20 na kuja. Na vile naweza kusema ni hivi. Hiyo kijana nilimuona jana. Alikuwa akifanya matendo ya akimisbehave. Na yeye anaitwa Brian, lakini nasikia ni Mbaruhia. Na kuwa Mbaruhia, wewe ni Mkenya. Yuko na haki ya kuwa huku kwetu. Lakini hana haki ya kufanya matendo yale alifanya jana. Kwa sababu nilijaribu kumpeleka nyumbani, hata nguo yangu nilikuwa nayo jana iko na damu. Na hiyo kiatu mmeona hapa alikuwa nayo. Kwa hivyo hiyo nimethibitisha kabisa ni yeye. Na nataka kuambia vijana wetu hapa na hata wasichana wetu, mambo ya kina mama hawa wazee waachane nayo. Wako wasichana wengi sana hapa na tuko na vijana kama 70 hapa hawajaoa na wamefikisha miaka 40 na kwenda juu. Hata sijui kama wewe umeoa, lakini wache nikuelezee. Hata wasichana wetu wasikatae wa vijana wetu. Ndio maneno hii inatokea.
Asante. Na labda mwisho kabisa, naibu wa kamishna hapa Gaturi, anza kwa majina yako kisha tuelezee mumetia baroni mshukiwa.
Kwa majina naitwa Masika Benjamin. Mimi ndiye Assistant County Commissioner eneo hili ambayo inaitwa Gaturi Division. Na niliweza kupata habari hiyo asubuhi kutoka kwa mdogo wangu ambaye Assistant Chief wa area hii Bwana Peter Gethi. Na kama kawaida kama serikali Niweza kuja mbio kabisa ili kuweza kuhakikisha kwamba tumeconfirm kwamba kuna tukio ambalo la kushtusha sana kama hili limetendeka. Nimekuja nimehakikisha kweli kuna uwezekano kwamba mama huyu aliweza kubakwa jana, kwa sababu nimeona nguo zake zimeweza kuwa zimeraruliwa. Tumeweza kupata kiatu moja cha mshukiwa ambacho aliweza kuacha nyuma, na pia zile nguo zake za sehemu ya za siri zile tumeweza pia kuzipata za mama huyu. Na mimi ningependa kulaani kitendo hiki sana, kwa sababu ni aibu sana mtoto wa miaka 21 kuweza kubaka mama, hata wacha kubaka, kuweza kumkaribia mama wa miaka 81. Ubakaji ni katika sheria ni jambo ambalo haliruhusiwi na ni jambo ambalo linaweza funga mtu hata maisha. So sisi kama serikali tuko tayari na tumepata wananchi wametueleza na tumeanza kusaka mshukiwa, na tunahakika kwamba kufikia leo jioni huenda atakuwa mbaroni leo, lakini pia tumeadvise familia waweze kupeleka mama hospitalini ili tuweze kuhakikisha kwamba tumekuwa na concrete evidence ya kuweza kupursue a rape case ambayo inahitajika kwetu.
Asanti, na ni hayo tu kutoka hapa Kiambugi, Gaturi, eneo bunge la Kiharu. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiru, jina langu ni Victor Kinuthia.